Kaunti ya Nandi baada ya Wizara ya Ardhi kufungua afisi mpya katika mji wa Kapsabet ili kushughulikia masuala ya ardhi na kupunguza wakazi hao gharama ya kusafiri hadi jiji la Nairobi. Waziri wa Ardhi Farida Karoney amesema kuwa mchakato wa kuweka rekodi zote za ardhi kwenye mtandao unaendelea na kuongeza kuwa utasaidia kuondoa ufisadi uliokithiri kwenye wizara hiyo. Aidha, afisi ama ofisi hiyo mpya imepokea vifaa vya milioni 40 kutoka kwa muungano wa umoja au muungano wa European Union, mkipenda muungano wa Ulaya, na vilevile shirika la chakula na kilimo FAO ili kurahisisha huduma ya wakazi wa Nandi.
All the records that have to do with land in this county to this place, so that our customers can access them easily, and even other professionals or our partners in the county government, so they don't have to come to Nairobi to access these services. So that's really why this registry is in place. As I said during the launch itself, this is just a building. The quality of service will depend on what our officers do and what the citizens demand, because citizens have to demand the service from the government.
As the CS already mentioned, the purpose of digitalizing land records is so that there is more transparency, accountability, and less opportunities for corruption. So we really hope that the citizens of Nandi County will benefit.
Fight through the streets of Central Park in New York.
Karibu kwenye safu ya spoti, tujimwaya moya kwenye sekta hiyo, na ni kwamba mechi tatu za